Tunafahamu moja kati ya habari kubwa kwelikweli siku ya jana ilikuwa ni kuhusiana na Lengai Ole Sabaya, sawa, ilikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai kule mkoani Arusha. Sasa jana alipata kuachiwa kifungo cha nje. So sasa hivi yupo huru, lakini anatumikia kifungo chake cha nje, sawa. Stories zilikuwa mbalimbali, lakini pia hii ni moja kati ya story ambaye mtu mzima Bilevo Baba Levo ameichambua vizuri kweli kweli. Nikasema anyways, wacha nikusogezee kuhusiana na itakapotokea Sabaya akafanya kosa lingine, haya ndo atakayomkuta.
Utofauti wa Sabaya katika mahakama ya Arusha na mahakama ya Moshi, nadhani umeuona kwamba mahakama ya Arusha alikuwa amefungwa miaka 30.
Moshi.
Umeelewa vizuri?
Amehukumiwa kifungo cha miaka 30.
Yes, alikuwa amehukumiwa kwenda jela miaka 30.
Ndio.
Kwa hiyo alivyokata rufaa, rufaa ikaja ikamwachia huru. Alivyoachiwa huru akwenda nyumbani, ikalazimika arudi tena wapi? Gerezani, kwa sababu alikuwa tayari ashafungwa, kashapewa namba tayari. Lakini hakwenda nyumbani tena baada ya kutoka kule na nili gerezani, kwa sababu serikali ilikuwa imefungua mashtaka mengine ambayo yalikuwa hayana dhamana.
Ndio. Mm, mm.
Kwa hiyo hayakuwa yanamruhusu yeye kurudi uraiani, yalikuwa yanamtaka aendelee kukaa gerezani wakati anaendelea kusikiza kesi yake ambayo ndio hii ya mashtaka 7 ya pamoja na ya hujumu uchumi. Kwa hiyo kesi hii alikuwa bado hajafungwa nayo, alikuwa ni mahabusu, na ndio maana amerudi Moshi. Alivyoachiwa kapita pembeni ya Kalandinga, kaacha wenzake wanaingia kwenye Kalandinga, yeye kaongozana na mke wake na familia yake kwenda nyumbani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kimbembe kiko hapa. Moja kati ya kesi ambazo amekutwa nazo ni pamoja na hiyo ambayo amekiri mwenyewe, sawa, ya kujichukulia sijui madaraka vitu gani gani, mashtaka mawili ambao ni kama amepewa kifungo cha nje. Huyu mwanasheria wake hataki tu kuweka
Nasema mwaka mmoja bila kufanya kosa lolote.
mwaka mmoja bila kufanya, yani unafungwa kwa masharti.
Mm.
Umeelewa vizuri kwamba usifanye kosa lolote.
Ndio.
Kosa lolote ni lipi? Angalia seki inavyotokea. Ukikutana na kesi ya aina yoyote ikakupeleka mahakamani, tafsiri yake hilo kifungo chako hicho cha mwaka mmoja utakifanyia ukiwa gerezani.
Ndani.
Sio kama unanielewa Seki.
Mhm.
Yaani ukiwa unaishi kwa masharti hayo kwamba hutaki kufanya kosa la aina yoyote, ukaja ukampiga hata mke wako kibao, akakupeleka polisi, polisi wakapeleleza wakagundua hili shtaka linafaa kwenda mahakamani.
Ndio.
Ukifikishwa mahakamani, kile kifungo chako kile kingine kinatenguka.
Nawekwa ndani sasa.
Yes, umeelewa vizuri? So that is the system. Na hasa kwa mfano kama ni makosa ambayo yanafanana zaidi na yale ambayo ulikuwa umeyafanya nini, umeyafanya. Lakini kingine, Sabaya sasa hivi serikali imekata rufaa kwenye kesi ambayo alihukumiwa ile ya kutumia silaha sijui vitu gani gani yale ambayo alifungwa miaka 30.
Ambaye alifungwa miaka mingi.
Yeye alikata rufaa kwenda mahakama ya rufaa akashinda. Sasa mahakama ya rufaa kuna mahakama ya juu yake ambayo sisi tunaitaga majaji watatu, au ndo majaji watatu.
Mhm.
Majaji watatu pale ukitoboa hapo sasa, yes, kwa sababu ukitoka mahakama hizi ndogo za kawaida, mahakama ya mkoa imekufunga, unaenda kwa jaji.
Kwa nini majaji watatu?
Ukikata rufaa unaenda mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa unakutana na jaji sasa mmoja, au sio bwana, ambaye anakuwa ni jaji, anakuwa na wazee.
Okay.
Wazee ambao wazee tunasema wazee wa baraza wale. Wale wazee wakikupiga misumari umeenda. Kwa hiyo pale ukitoboa au ukifeli, una nafasi ya kukata rufaa tena kwenda kwenye mahakama ya juu zaidi. Kwa kutoka mahakama ukitoka mahakama ya mkoa unakata kwenda mahakama kuu. Mahakama kuu ukishindwa unaenda mahakama ya rufaa ambayo ndio hiyo majaji watatu.
Watatu.
Sasa kinachotokea ni nini? Kama serikali ikishinda rufaa yake, tafsiri yake ni kwamba Sabaya atarudi gerezani kwa kosa lile lile ambalo walilifanya Arusha, ambao walikutana nalo na hatia.